Bana, kuna usiku wa G Nako, the best of G Nako. Yuko hapa mzee Shayo, amefika bana, amewasili kuja kumsapoti mwanae kabisa. G wala wala, inakuwaje?
Aisee, poa, inakuwaje mzee?
Uko vizuri?
Uko sawa sawa.
Bwana mzee Shayo, kwanza hiyo style ya kofia uliyovaa hiyo inaitwaje?
Ah, hii niache niondoke inaitwa.
Naitwa niache niondoke.
Eh, niache niondoke tu. Yeah.
Uko hapa leo usiku kwa ajili ya kumsapoti G Nako, ndugu yako kabisa.
Yeah. Familia.
The best of G Nako.
Yeah.
Hivi kwenye nyimbo zote za G Nako kwa mzee Shayo, ipi ndiyo the best kwako?
Ah, zote ila Arosto ndo. Arosto alofanya, amefanya ngoma nyingi, Gusanisha. Yeah. Arosto, Gusanisha, Komando. Yaani G Nako ana ngoma zote kali. Huwezi ukachagua yani. Yeah, yani G Nako is a full package. Huwezi ukasema ngoma zote kali yani kwa sababu yeye mwenyewe ni fundi wa live performance mwenyewe. Yani hapa tunasubiri kwenda kushuhudia live, unajua anafanya hip hop, anafanya na mambo ya makorus na nini, kwa hiyo tunaenda kuiangalia package ya G Nako. Yeah.
Wengi wanasema kwamba G Nako ni mmoja kati ya wasanii wakali sana ukimshirikisha alafu akapiga chorus. Yaani anaua sana kwenye upande wa chorus. Wewe unafikiri G Nako ni mtu aina gani wewe unapomfahamu kwenye upande wa chorus?
Ah, G Nako sio chorus, G Nako anachapa chorus, anachapa verse, anafanya hii kila ni fundi yani. Mimi ninavyomjua yule ni fundi. Yeah. Fundi anashona chochote, anashona nguo, anashona kiatu, anakushona.
Kwamba anashona nguo, anashona kiatu alafu anakufanyaje?
Anashona na beat na yenyewe, anashona na mavesi, anashona na mistari, anashona machorus. He's a bad man, yeah. Yeah.
Kwa hiyo siku unategemea kuona vitu vikubwa sana hapo.
Eh, amazing. G Nako ana vibe, alafu ni mtu ambaye ana energy akiwa stejini. Kwa hiyo ni mbaya, yani nishakuwa mbaya sasa hivi. Yeah.
Wengi wanakufahamu kuwa wewe unafanya comedian. Na umekuwa ukiandaa show zako nyingi sana, unafanya mwenyewe na hivyo. G Nako leo anaandaa show yake kama hivi. Ni ngumu kiasi gani kuandaa show yako wewe mwenyewe msanii binafsi?
Ni changamoto kwa sababu unajua you have to play two parts. Unajua ukiwa unaandaa show lazima kama ni msanii unaandaa lazima uwe na part ya performer na part ya muandaaji. Kwa hiyo inachukua akili sana, ina drain energy, kwa hiyo it's a lot of work. Kwa kweli ni congratulations kubwa kwa G Nako na kwa mtu yote anayefanya show yake. Kwa kweli ni wasanii, sio wasanii wote, wasanii wengi wanafanya in groups kwenye matamasha makubwa makubwa, lakini kuwa na nguvu ya kuandaa show yako mwenyewe ni udhubutu and it's a good thing. Nafikiri maokoto pia unayabana yanakuwa ni wewe. Yeah.
Kuna namna pale makoto na bana.
Of course lazima uangalie mwisho wa siku watoto lazima waende chooni bro. Yeah.
Na leo hapa wataperform Nako Tunako ya kipindi hicho ambako yupo G Nako, yuko Ibra the Hustler, yupo Lodize. Unafikiri umemisi nini kwenye kundi la Nako Tunako?
Amna, nako tunako ndo hiyo hiyo ni weusi. There's nothing nimemiss. Yaani ndio hivyo burudani, unajua waliochaguliwa tulioko nao.
ST Bongo, nyumbani kwanza.